Na mtazamaji, karibu sana kwenye awamu yetu ya pili ya Tamrini. Kastina Basha ndio jina langu, mkalimani wetu kwa lugha ishara tupo naye Caroline Njoroge, na kama ilivyokugusia ni kwamba leo tutakuwa tunadadavua suala zima la mgomo wa wahudumu wa afya ulioanza rasmi hapo jana, lakini yote tutajua mbivu na mbichi, hayo yote yamechangiwa na nini. Lakini kwanza, jana tulifanya taarifa kuhusiana na kisa hicho ama hali hiyo inayotarajiwa kuendelezwa, na ni kwamba baadhi ya wafanyikazi wa sekta hiyo ya afya walitishia kugoma ama walianza mgomo wao rasmi wakidai kwamba baraza la magavana halijawapatia sikio la kusikia na kwamba walishutumu baraza hilo kwa kushindwa kuzingatia malalamishi yao pamoja na kukosa kutimiza ahadi kwa kuajiri wahudumu 7,450 wa mpango wa afya bora kwa wote katika kandarasi ya kudumu. Muungano wa wahudumu wa afya umesema umepunguza huduma zake kwa hospitali za umma kwa asilimia 60 na ukawahimiza Wakenya kutafuta huduma katika vituo vingine vya kimatibabu. Hebu tutazame.
Viva! Viva!
People's power!
Muungano wa wafanyikazi wa sekta ya afya unaowajumuisha chama cha matabibu, wahudumu wa maabara na wataalamu wa dawa wameanza mgomo wao kote nchini baada ya kutoa ilani ya kufanya mgomo huo kwa baraza la magavana.
We were here last week. We were here 2 weeks ago. And we were here about 5 weeks ago and shared a demand, a 21-day demand notice to the government, reminding them that they had an obligation that they had committed to the universal health coverage staff to ensure that they convert their employment engagement from contracts to permanent and pensionable terms.
But if this is the only way we can communicate with the Council of Governors, then be it. So we are humbly saying on Wednesday, something will take place and there will be a standstill in our hospitals.
Muungano huo umewashutumu magavana kwa kuwapuuza wahudumu hao wa afya.
We have gone to the streets, we have been given the money, and to date, as we are speaking, that the universal health coverage staffs, their contracts ended on 30th of June. They have not been on duty, there is no communication, there is no salary expected this month because the national government and the county governments have already closed the payroll for July.
Miongoni mwa malalamishi yao ni pamoja na
We agreed that they were to sign the CBA immediately after suspending the strike. That was on 2nd of February. And we gave even a room for the counties that are far, are actually at the end of this world. Up to date, they have not signed the CBA.
Wakenya walio na wagonjwa katika hospitali za umma wamehimizwa kutafuta huduma za kimatibabu kwenye hospitali za kibinafsi.
Right from all the 47 counties, all the governments in this country will actually be lacking services right from yesterday. So if you go to Mama Lucy, there are no services. If you go to Pumwani, there are no services. Go to Mbagathi, go to Kuresoi, go to Turkana, everywhere.
Muungano huo pia unataka wahudumu wote wa sekta ya afya kuwa chini ya usimamizi wa serikali ya kitaifa. Haya, mtazamaji, umeweza kujionea na tuko na wahusika wakuu leo hapa studioni. Tuko naye Bwana Peterson Wachira ambaye ni mwenyekiti wa muungano huo wa wahudumu wa afya na vilevile pia ni mwenyekiti wa chama cha matibabu KUKO, na vilevile upande mwingine pale nipo na mmoja wa wahudumu wa afya ya wa kudumu ambao wanafahamika kama UHC. Wataweza kutuelezea waliweza kupewa kandarasi ya kufanya kazi na serikali wakati gani na majukumu yao yamekuwa gani katika hospitali zetu. Niko naye Bwana Ismail Ahmed, karibuni sana.
Asante.
Nitaanza na wewe mwenyekiti. Hebu tuambie kunani, maanake sasa hivi huduma zimelemazwa. Karibu.
Asante sana Kasichana, asante kwa mwaliko.
Karibu.
Tuko na shida ya kwamba tuko na viongozi fulani ambao waliweza kupewa kazi kuweza kuhakikisha yale majukumu yamepewa yanatekelezwa, lakini wenyewe wamezembea kazini na wanatelekeza wale wahudumu wa afya ambao wanafaa kujukumika na kuhakikisha ya kwamba wanawapatia zile kandarasi za kudumu. Tumeona mara tatu rais wetu Akiweza kusimama na anaongea, anatoa directive, anasema ya kwamba hawa maafisa, hawa wahudumu wa afya ambao wako katika kandarasi hizi za muda mfupi za Universal Health Coverage waweze kupewa kandarasi za kudumu ama PNP. Hilo limeandikwa. Tumeona barua ambayo ilitoka kwa Dr. Felix Koskei ambaye ni the head of staff ama head of public service, na ikaelekezwa kwa Wizara ya Afya. Pia tuko na kesi mbili ambazo zilienda kotini. Moja ilipelekwa na sisi chama cha matibabu na chama cha manesi, na judgment ilitoka ikasema wapewe kandarasi za kudumu. Kwa muda mrefu zaidi ya miezi 6 tumekuwa tukizunguka hapa jijini, tukienda wizara, tukienda Council of Governors, tukienda pale bungeni kutafuta zile hela za kuhakikisha kwamba wanapewa kandarasi za kudumu. Hizi hela zimetolewa, bilioni 8.9 zimeweza kutolewa. Lakini sasa tulidhani tumefika mwisho, labda sasa huu ndio mwisho wa haya maafa yanayowakumba hawa. Lakini sasa tunasikia magavana wanasema pesa zipo, lakini sijui zisikujie njia hii, zikujie njia gani? Na kwa hiyo confusion, hawa wenzangu kwa sasa hawana mshahara, hawana ile insurance ya matibabu, hawezi waka access health services mahali popote, kwa sababu ile SHA walikuwa wanatumia wakati kandarasi yao iliisha June 30th mwezi uliopita, iliweza kuisha. Na pia utakumbuka mwezi wa kwanza tarehe 28 tuliweza kuketi na magavana na tukaingia katika mkataba wa kurudi kazini. Na pia kwa ule mkataba tukaweza kusema tutaweza kutia sahihi mkataba wa jumla ama CBA mwezi wa pili tarehe 2. Na tukakuwa na sherehe kubwa sana pale Council of Governors na mkaalikwa, na tukasema tunatia sahihi zile CBA. Wajua kuna wengi wao walikuja sherehe lakini hawakutia sahihi CBA. Sasa sisi baadaye tunakuja kujua ya kwamba ni serikali za ugatuzi 18 peke yake ambazo zimeweza kutia sahihi, na hilo linamaanisha ile nyongeza ambayo ilifaa kuwa pale haijaweza kutekelezwa kwa sababu hajaweza kutimiza yale. Kwa hivyo huu ni mgomo wa kuhakikisha kwamba viongozi wanafanya mambo ambayo walipatiwa majukumu kuweza kufanya na wanawapatia haki wa Kenya, kwa sababu pia wahudumu wa afya ni wa Kenya. Kama vile tulivyowatuma kufanya, wanafaa waelewe ya kwamba wao wanatutumikia. Katiba inasema ya kwamba nguvu yote iko na wananchi, na wananchi wanaweza labda wakagawa ile nguvu kwa watu fulani waweze waende wakawafanyia kazi ya kuhakikisha wanapata haki yao kupitia aidha uchaguzi ama ile appointment. Na kwa wale magavana ambao tulichagua, sasa baada wafanye ile kazi, wanaendelea kuwafinyilia wale wahudumu, wanaendelea kufinyilia maafisa tabibu, na pia wale wahudumu wa afya wote ambao tumeweza kwenda mgomo nao, kwa sababu hakuna jambo sasa ambalo linahitaji pesa. Pesa zote ambazo zinahitajika zimetolewa, ni kutekeleza tu ndio imekuwa inawashinda.
Utakuja utuelezee vizuri hiyo vuta ni kuvute inatokea wapi na inasababishwa na nini, lakini acha nduke kwako Bwana Ismail kwa faida tu yule mtazamaji. Awali nani aliwaajiri na jukumu lenu lilikuwa gani katika hospitali zetu?
Yeah, asante sana. Since we were employed in 2020, it was between the Public Service Commission and Ministry of Health and the county.
Naam. Sijui kama unaweza changanya na lugha ya Kiswahili kidogo tafadhali.
Sawa. Ilikuwa kati ya Public Service Commission na Ministry of Health na county. Now, that's the time when the COVID outbreak started. It started September 2019. That's why it's called COVID-19.
Naam.
Now, when we were recruited, it was to cover up this issue of the COVID-19. And it was really alarming. That time it was a Honorable Minister of Health, that is Kagwe, and it really alarmed. And when they announced the country is in a state of emergency, that is becoming a problem. So we have to call all these staffs to be recruited by the county, national government, seconded by the county government. And that time, we went to the job. Everybody Was scared because of the disease. And all of us were put to put ourselves at risk because you can hear all ambulances around, we are inside. But now, to cut it short, this is now where we are. We are put on a punitive and discriminatory contract, which is, it has run for 6 years right now, with consolidated allowances or salary, which has no allowances, which has no other benefits. But at this time, all UHCs with our unions, we were fighting to get to be confirmed to be permanent and pensionable, and paid also our gratuity, which was for that period of six years.
Naam.
But now, the government, it's again giving a play game, governors and Minister of Health. Okay, mimi nitashukuru sana, especially the time of Aden Duale, when he came to this Ministry of Health. He really made changes, alifanya mabadiliko, but only that he got ministry which was already rotten with a lot of confusions and corruptions. But with our unions, he had to pressurize Duale, and Duale had to, last year, September, he really sympathized because of frequent strikes that we have been in Nairobi, disturbing the parliament. Also thanking also our chair of health committee in the parliament, which is Dr. Nyikal, is really supportive with our union. Tukakuwa ni watu ambaye kila siku tuko Nairobi kwa mgomo. Tuko Nairobi kwa mgomo. Until the parliament were tired. They were saying, let us make a budgetary for these people. And that's why our chairman was telling you now the issue of getting that amount of 8 billion. Now, right now, as we are speaking, the UHC staff are jobless. Our contract are ended. People, they don't know where to stop. And that's why we have laid down our tools. And tomorrow, with our colleagues in the counties who are supporting us, we are shall be tomorrow in Nairobi here, again to go back to the respective offices where they can make these things. And if the government is not serious to take about this issue, then the health in this country is going in the wrong direction. Right now, the government is trying to set up so many quarantine centers like Ebola. Who is now? If the trend is this, how to make it health workers suffer, who is to work on those quarantine centers? Because right now, all UHC, no cover, no salary, and these are the people who have also families. They are also to pay rents, all liabilities. But now they are jobless. And that's why our union with us, they have been supportive all over this time. So we have decided no work, and we are going to strike until the time the government will listen to our voices. We are also like other Kenyans. You know, people like our governors. These are the accounting officers in the county level. Our governors, right now, they have already wrangles. This money was put on, is it a grant? It was in grant. Now the governors wanted this money to be in DORA, Division of Revenue Allocation. But now there are some other governors who are trying again. When they see this, they find that when they put in the DORA, they will get less money. So they have again division. Where will the fate of UHC if again the governors are having the same division? So that's why we are saying it's time now for Duale to reach this to president, and the president has given out directives. Nobody's honoring the directives of the president. So the Honorable Duale find out if the governors again having wrangles on UHC, then they should take UHC to national government hospitals. And they work like other Kenyans, because we are not here after securing all the nation, because we are the only frontline fighters on this disease. Everybody was at his home. And we are just on the street, moving with the patients. Some of our colleagues died because of this disease. Those who have remained at this one now are struggling. So we are saying if the issue of government counties are not suit for the UHC, then UHC staff should be taken to national government. Right now, our colleagues who are in the county level, they have problem with the governors. I don't know the time of devolution.
Vile walifanya devolution, health devolution, it was like a trash to the dustbin to put in the county. You know, this ministry is sensitive. There are only three ministries which are sensitive in this nation. Ministry of Education, the Defense or Security, and Health needs to be in national government. But now, health workers now in county level, they can't be promoted. If you are not loyal to the governor, nobody will promote you. Unless you have been campaigning for this governor, is when we will promote you. So those staff there, they are stagnated because of political
Mivutano.
mvutano. So if this country want health and they want a healthy nation, human resource of health should be taken to national government. And the county should remain with only the structures. But human resource will be put in national government. But if this is the trend to move now that the governors, they don't want. If Duale now starts talking about that, they will say you are killing devolution. But they should take to referendum. Let the wananchi wenyewe waamue, waweke national health, especially human resource, to national government.
Naam.
Yeah.
Tutarudi kwako tena Bwana Peterson. Hii vuta ni kuvute iko wapi? Kwa sababu mlikuwa na mikataba, mkatia saini mikataba, mkakubaliana kwamba ikifika Julai mosi hawa watahamishwa wapelekwe katika serikali za kaunti. Lakini hii vuta ni kuvute inatokea wapi?
Vile wanasema, nimesikia magavana waliweza kujitokeza na wakasema ya kwamba kama zile hela zingewekwa kwa conditional grant ile wanaita CGAP, inamaanisha ya kwamba zingekuwa za muda mfupi. Conditional grant inakuwaga ni ya zile hela ambazo zinawekezwa kwa muda mfupi. Kama ni hela ambazo zinawekezwa na ziendelee, ile tunasema perpetuary, lazima ziende chini ya mpangilio wa equitable share ambayo sasa pale bungeni huwa wanapitisha kama sheria inaitwa Division of Revenue Act. Na wakati magavana walijitokeza na kusema labda walikuwa na yale malalamishi, sisi wenyewe tuliwaunga mkono na tukasema hizi hela sio za muda mfupi. Tukasema kama nyinyi mmeonelea vizuri ni ziende chini ya mpangilio wa equitable share, sisi pia tutalobe ziende vile. Na tuliweza tukapata mkutano na waziri wetu wa afya, tukaweza kumueleza na tukaelewana, na ikakubalika ya kwamba wangekuwa na ile revision ya Division of Revenue Act ndio kuweza kuweka zile hela pale ndani. Wakati haya yametimia, tena magavana wengine ambao wako na zile serikali za ugatuzi ambazo labda ni ndogo kuliko zingine wakajitokeza pia wakasema hapana, ikienda chini ya mpangilio wa equitable share sisi tutapata hela kidogo kuliko zile zinahitajika kuweza labda kutekeleza hili jambo la kuwaweka hao wahudumu wa afya katika mpangilio wa permanent and pensionable. Kwa sababu wajua ile equitable share huwa na formula ambayo iko kwa sheria, na kulingana na hiyo formula ndio maana unapata wingi wa watu mahali unatoka kama ni sete ama labda ni kule mashinani, unapata kaunti kama Nairobi itapata hela nyingi, kaunti kama West Pokot anakotoka inapata hela kidogo. Kwa hivyo pia hizi hela zikiwekezwa vile, inamaanisha Nairobi itapata hela nyingi zaidi kuliko zile inahitaji, naye West Pokot na Lamu itapata hela kidogo kuliko zile wanahitaji kuwaweka katika PNP. Sasa huo ndio umekuwa ni mvutano. Magavana wengine equitable share, magavana wengine wanasema CGAP. Lakini sisi tunasema sisi mambo ya process na procedures hatujui. Sisi tunajua walisema hawana hela, tukapigana hela zikawekwa. Hakuna lile jambo ambalo linafaa kufanya wale wahudumu wetu wakose mshahara wao, wakose pia ile medical cover yao, ama waendelee kuumia. Na kuna jambo amesema ya kwamba ni vyema mahali tumefika pia tuketi chini na tujadiliane kama Wakenya. Ni miaka 16 sasa tuliweza kugatua afya. Wakati wowote unaanzisha jambo, wanasema miaka 5, miaka 10, unafanya audit, unajiuliza hili jambo nilianzisha linaenda kwa ile njia ambayo nilitarajia.
Kama haliendi kwa njia ambayo nilitarajia, nafaa kufanya nini? Na ndio maana tunasema kwa sasa, kwa sababu tukiangalia very objectively, kwa uwazi, serikali za ugatuzi zimefeli pande ya wahudumu wa afya. Hawa ndugu zangu na dada zangu wa UHC, mbona waliweza kuajiriwa chini ya serikali kuu na sio za ugatuzi? Ni kwa sababu chini ya serikali ya ugatuzi, ya kwanza hawana hela, la pili wakiwa na zile hela wangewaajiri. Tukiangalia PFM Act wangekuwa wamezidi kile kiwango cha asilimia 35 ambacho kimewekezwa ya recurrent expenditure. Kwa hivyo tukiangalia sheria zilizowekwa, tuangalie zile hela ambazo zinapatikana katika serikali za ugatuzi. Serikali za ugatuzi hazina uwezo wa kuangalia maslahi na kuajiri wahudumu wa afya kwa ile njia inayofaa. Hilo haliwezekani kabisa vile tuko kwa sasa. Na ndio tunasema kwa sababu ni vigumu labda kuweza kufungua ile PFM Act na tusongeshe ile ceiling ya 35%. Sisi tunasema katiba pia walioitengeza walikuwa wameonelea kuna mahali labda kunaweza hitajika mpangilio mbadala ya kuhakikisha kwamba yale majukumu yanatekelezwa kwa njia ifaayo. Na katika kipengele cha 189 wameweza kutoa suluhu. Wamesema serikali moja ya ugatuzi ama maserikali yote ya ugatuzi ikiwa pamoja na serikali kuu wanaweza wakaketi pamoja wakawekeza kamati ama wakawekeza mamlaka, na ile mamlaka inaweza ikapewa kazi fulani ndio kuhakikisha kazi ya serikali kuu ama kazi ya serikali ya ugatuzi inafanyika kwa ile njia inayofaa. Na ndio maana tunasema tukitumia katiba yetu na tukiangazia yale mambo ambayo labda hayaendelei vizuri pande ya maslahi ya wahudumu wa afya, pale kwa mpangilio wa summit ambayo rais anaweza kuketi na magavana, wanaweza wakakubaliana kuweka authority, wanaweza weka health, human resource for health authority ambayo itakuwa kwa pamoja inaangazia maslahi ya wahudumu wa afya, ndio tuweze kuajiri wa kutosha, tuweze kuangazia maslahi yao, na ndio tuweze tukafikia yale malengo yetu ya kuhakikisha kwamba tunapata afya ya hali ya juu iwezekanavyo kama tulivyowekeza kwa katiba. Tusipofanya vile, tuna maono mazuri sana ambayo hayati mzee wetu na baba wetu Mwai Kibaki aliweza akatuachia na tukakubaliana kama nchi, Vision 2030. Maono ya 2030 ni mazuri sana. Inasema tufikiapo mwaka wa 2030 hii Kenya yetu itakuwa ni medical tourism center, itakuwa na utalii wa kiafya, ya kwamba Afrika mzima watakuwa wanafurika hapa, kwa sababu tutakuwa na wahudumu wa afya walioweza kupata utaalamu wa hali ya juu zaidi. Tutakuwa na mahospitali ambayo yako na utaalamu wa hali ya juu zaidi. Lakini pia ikasema kuna vigezo fulani tulifaa tukanyange tufikie pale, na mojawapo ni tutaweza kuajiri wahudumu wa afya wa kutosha, alafu ndio pia tuwarejeshe shuleni waweze wakapata ule utaalamu. Kwa sasa tulipotea hiyo njia, badala ya tukimbie mbele tunakimbia tukirudi nyuma. Na kama sisi kama Wakenya hatutaketi chini tuweze kuangalia na tuone ni vipi tutabadilisha uongozi wa afya ndio kuhakikisha tunarudi kwa ile njia ya kutuelekeza maono ya 2030. Tunapotea njia na tutapotea zaidi kwa sababu tunarudi nyuma. Kwa hivyo vile tunakaa bila kuongea, tunaendelea kurudi nyuma zaidi.
Naam, kwa sababu naambiwa muda pia umesonga, Bwana Ismail, pengine unaona hatima yenu iko wapi sasa hivi na kauli yako ya mwisho ni gani kwa baraza la magavana siku ya leo?
Ya, nafikiri hatuna any mambo ya kusema mpaka tufanye kesho hiyo strike. Hiyo strike ndo itatuletea maelekeo ya magovernors and other stakeholders who are responsible to make the changes or to speed up the process, kwa sababu sahii kama tunakaa hivi, governors, they are in a political mood running their campaigns. I think when you talk the issue of the health, it's less concern on them. If the government or our ministry, especially the minister and the other members in his cabinet should come clearly, and even the president. The governors, they are not even in their priority of health right now. They are in the campaign, and nobody is listening. Right now, our staff, my colleagues are getting intimidation right now in their county resort places that you should not go for strike. Not knowing that this person, he doesn't have a salary. You see, and that's why we lost so many staff because of suicidal. They think that now I have a lot of accumulation of rent and nobody's listening at me, and it's also work stress. So what our chairman is saying, to reduce all this kind of tension, there's a need of sitting a dialogue and discuss. Yeah.
Asante sana Bwana Peterson, tufungie.
Asante. Mimi labda nitume ujumbe. Ujumbe wa kwanza kwa rais wetu. Kwanza nimwambie asante kwa kuangazia haya mambo na kuhakikisha ya kwamba bajeti imewekezwa. Lakini pia nimuombe ya kwamba ako na uwezo wa kuwaleta magavana pamoja chini ya mpangilio wa summit na aweze akatoa mwelekeo ndio haya mambo yafikie mwisho. Ya mwisho ni kwa magavana wetu, niwakumbushe ya kwamba Wakenya kupitia kwa katiba waliweza kugawa ile power yao na wakaweza kuwatuma pale waweze kuhakikisha wanapata haki.
Naam.
Wajukumike, wahakikishe ya kwamba Wakenya wanaweza kupata ile haki yao ya afya kwa kuhakikisha ya kwamba hawa maafisa wa UHC wameweza kupatiwa kandarasi ya kudumu.
Naam, asanteni sana. Najua mna mengi sana ya kuzungumzia, lakini muda nao hauturuhusu, lakini tutakapopata tena muda ama hapo wiki ijayo tena baadi tutaangalia pia mambo yanavyoendelea upande wenu. Tukiona hali bado ni ile ile, pia bado tutazidi kuwaita na hata tutafute pia wawakilishi katika baraza la magavana waje tuambie upande wa kwao tatizo liko wapi. Lakini asanteni sana Bwana Peterson na Bwana Ismail, nawatakia mchana mwema na kila laheri katika kampeni zenu. Na mtazamaji pia shukrani za dhati kwa kuweza kutupatia sikio lako na jicho lako kwenye mazungumzo yetu ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu. Nimekuwa naye Caroline Njoroge na kutakia mchana mwema. Giverson Maina anakuja kupasha na ujiri kwenye meza yetu ya habari. Kwa heri kwa sasa.